بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. الحمد لله. Chimo katika chiwo cha Umdatul Ahkami min kalami khairil anami, kodhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ifanyiza istinbati speta fiqhi izije masaili ya fiqhi na ahkamu za fiqhi katika hadithi kama izia katika chuo kama ichia mudasishta kuono zintu zimo katika safina stomela katika hadithi kama izia zasishta kuono na chimo katika kitabu salati ntasa na iyi ni hadithi ya 91 hata 100 itakuo insha Allah taala na kuhada shiruda chinume insha Allah taala عن ابن عمر رضي الله عنه وأرضاه ورضي الله عنهما بوكيل سيدنا عبد الله بن عمر رضي مجيت سبحانه وتعالى ناوي ركن إلى بابيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومتم محمد صلى الله عليه وسلم كان يسبح على ظهر راحلته waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam chisalla ala dhahri ilu ya mongo rahilatihi ngamirawe ama horawe ama hayawani wawe kuchipando chisalla iruke sala za sunna chisalla iruke chimaliza dire haithu kana wajhuhu mahala usowe urekero ndio chi nenzo si lazima kwa chireke qibla chimaliza hadi yumi waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam fanya ishara kachita jisisfanyo birasihi kachitache karka rukuu na karka sujuda chenda zaidi chendo. Wa kana ibn Umara na waliko Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma yafaluhu naye walikoshfanya sala kuonyesha sala ya sunna kwa muntu khadira kwa ilu ya hora ama chintu cha panzilo shipando chake kwa ina khadira sala ya sunna hata chiwahora orekere mahala ingine ama iyo chintu cha panzilo chirekere mahala ingine shikuleke qibla hukhadira muntu. Isa tena wa fi riwayatin na katika riwaya nyingine pokela takuhada kana yutiru waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam tisala witri ala ba'irihi ilangamilawe ye uko ilangamilawe waliko chisala witri. Isa inakuonyesha mara nyingi muntu mudai uko ilangamilawe ama panzilo chintu wa uko katika safari na katika sunna za Mtume chizidoro zaidi hata katika safari ni rakaa mbili kabla ya fijiri na izije rakaa za witri cho na Mtume sallallahu alaihi wasallam hata uko ilangamilawe waliko chisala salatul witri. Isa tena kuhada hadithi ya 92 walimuslim pokela Imam Muslim hadire ghaira annahu shukwaye la yusalli hasalli alaiha ila hurawe ila ngamiraye almaktubata sala za fardhi tachisala uko ila shpando ila hora kwa ipanzilo chishkila Mtume sallallahu alaihi wasallam chikilekela qibla kwa sababu iyo kuondoka kulekela qibla ni nguzo katika nguzo za sala. Isa tena katika sala za fardhi wanakuhada masahaba tashkumona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uko ila horawe kwa ina sala fardhi iruke hata kama ito kulekela qibla. Chimaliza dire walil Bukhari hadithi 93 Imam al-Bukhari naye pokele illa al-faraida chisalla sala zingine za sunna illa al-faraida illa sala za fardhi tachisalla ye uko ila ngamirawe ama ila hora zake tachisalla Mtume sallallahu alaihi wasallam chisalla anti chisalo. Isa tena inakuonyesha kwa sala ya fardhi ni muhimu mtu kuelekea qibla, ni lazima maana ni nguzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam sai wena za sunna chisalla ye uko ila hora ze na lakini ya fardhi chondoka chishkila chisalla ti. Hadithi 98 عن ابن عمر رضي الله عنهما بكيلة سيدنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما راضي زمجيت زناوي لياو قال بينما الناس بقباء بين يوانت واكو كركا مسكتي وقباء في صلاة الصبح ونخسلو صلاة فجري إذ جاءهم آت إذ وقت جاءهم وإلي لو آت موت معناه واكو مسكتي وقباء لا مسكتي وقباء Ni karka Madina, waliko khariji Madina meli mbili tatu, lakini isa iwele karka muyi wa Madina msikiti wa Quba. Na hadire kuwawa mukarka sala ya fijiri ile muntu ndani ya misikiti. Faqala huwa mukarka sala chuambira inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, qad unzila alayhi al-laylata qur'anun, qad haqiqa unzila ishkiriza alayhi iluke mtume sallallahu alayhi wasallam al-laylata masku aya qur'anun, ishkiriza Qur'ani, maana ile bishirelkele na kuambira wantu lero masku ishkiriza aya mtume sallallahu alayhi wasallam. Isa na kubayinira aya hiyo na kuhadani ama ihadireni. Waqad umira, katika aya hiyo ya ishkiriza Sayyidina Jibril ilo mishkirizo, umira amurila an yastaqbila alqiblata, kuondoka kurekera qibla waliko chirekera Shamu, waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam chirekera Baitul Maqdis, chimaliza faramila kwa ina kuondoka na kurekera Alkaaba. Qad nara taqalluba wajhika fi as-samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli, pela amri, fawalli wajhaka, rekeza usowo, shatra almasjid alharami, pande la masjid alharami rekeza ondoka. Isa tena hadi fastaqbiluha, usahaba bihaye mtume faramila jisiyo kuwaye baada isa narekele qibla ya Baitul Haram, Baitullah alharam, hapo msikiti wa Maka Kaabani narekele. Fastaqbiluha, basi rekelani. Hadi wakanat wujuhuhum ila shami, na iwaliko uso zao zilekele Shamu, zilekele Baitul Maqdis, qibla Baitul Maqdis. Hadi fastadaru, wamerele ila alkaabati, wamerele jisina wao mukakasara ila alkaabati, kulekela Kaaba. Misikiti hizo turushiro jisiyo ni Masjid Quba, wamerele warekele Kaaba. Isa tena na hii inakichonyesha kuwa chintu icho yimo maslaha ya sala muntu khadira kwa aina kuondoka kufanya isa imamu uko mbele au antu wako chinume, isa inasulo imamu naondoke na mere narekeleye mbele hapa safa hizi zote wana mere chinume, hata chwa wako wake wana mere chinume nanko safa wamerele wa mukarka sala yao bila kuvunda sala, wagadishire warekele oko. Na muhimu kuonyesha kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jisawo waliko chidoro maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za mujitu yishkiziza wakasize, maana ni sami'na wa ata'na, shikasize chaminire. Wala nakuonyesha kwa sahaba huyu reselo habari takuleta tukachitache kwa muntu huyo telezo wantu chiza sikawamkase kwa hiyo ni muntu mwenye thiqa onoshere wamkasize wabadilile yo qibla. Chimaliza hadithi 95 an Anas bin Sirin. Huyu naye Sayyidina Anas ibn Sirin, naye huyu ni nduwa Muhammad bin Sirin, mmoja katika matabiina wakulu. Huyu naye ni katika tabiina walikofanyiza some Sayyidina Anas ibn Malik diye vililo ina iye Anas. Hadiri qala istaqbalna Anasan hina qadima Anasan hina qadima min ash-Shami. Istaqbalna chimpokere chenze kumpokera maana Anas, Sayyidina Anas ibn Malik uja Anas mkulu huyu ni Anas na ndiye kutoa habari, lakini Anas uje sahaba, huyu ni tabi'i. Anas sahaba uje Mujib subhanahu wa ta'ala pe umri tawili katika masahaba fi akhiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam nombelelo walikuwa khadim ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isana kuhada istaqbalna chimegesheze maana chimpokere Anasan, Sayyidina Anas hina qadima min ash-Shami, mudaye waliko ilo la zilontiza Shamu. Hadire falaqainahu chidirkamene naye biaini tamri, yo mahala vilo ainu tamri wala ziri banyani kaenda kumpokea sahaba huyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadi faraaituhu yusalli ala himarin, faraaituhu min meneye yusalli yenakhsalu ala himarin yepanzilo ila mpunda nakhsala. Hadire wa wajhuhu min dhal janibi, na usowe uko lpande lingine, yani an yasari alqiblati, qibla cho iko hapa ye uko kakusoto ya qibla, kakusoto ya qibla uko. Hadire faqultu nimambire raaituka tusalli, Khuweneve ewe Anas ibn Malik nakhsalo lighairi alqiblati, kuwawe ntukulekela qibla khuweno kuwawe panzile mpundrayo qibla ni apa welekele pande ili ni jisai mbona wachisula kiwa jisao kupata ilmu na mazaidi. Faqala Sayyidina Anas ibn Malik chimambila laula anni raaitu rasulallahi, law mi kuamini mmene Mtume sallallahu alaihi wasallam yafaluhu nakhfanyo ma faaltuhu, nami sikaondoke khfanya. Maana ni mmene Mtume sallallahu alaihi wasallam ye uko ila daba yake chondoka chisallam hala yurekero hata kama ndokuleke qibla katika sala za sunna, lakini katika sala za fardhi Mtume sallallahu alaihi wasallam chishkela chirekera hiyo qibla. Hata masahaba wengine nao washfanya jisio, na hapa huonyesha kwa hujuza ili ya mpunda mtu kwa aina kuondoka hata mpunda dakhsala. Hii ndio hadithi akhiri tarafu ya mtu kuelekea qibla. Isa tena baada ya kuelekea qibla Mtume sallallahu alaihi wasallam chistoshisa safa ilekela isa muhimu muntu izo safa kwa zuzi na khtusata lijisa sura ziko hadire. An Anas ibn Malik babu sufufi, mnango unakodhero ahkamu za safu izi za sala ni jisai husuluwa. Hadi an Anas ibn Malik, an Anas ibn Malik, pokela Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, huwa ni khadimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10 takriban, mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala hadiri qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dire Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawu sufufakum, fanyani sawasawa, tusishani safa zinu mudani msimemo katika sala, tusishani safa zinu. Fa inna taswiyata sufufi, haqiqa iyo kuondoka tosishwa sala ka jamhuri ya wanazuoni maana ni sunna min tamami salati, ni katika ukamilifu wa sala. Mujitu penda na Mtume penda sallallahu alaihi wasallam muntu mudesimama katika sala kuwayo zingine zote zirashmenye kwa wantu wa katika safa nidhamu somo mbele mo chinume mo ije shpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wantu wa katika safa. Hadithi ya 97 wadi wa an Nu'man ibn Bashir, هو سيدنا نعمان بن بشير لصحابي جليل من الأنصار لكبلواني كركمانا وكان بعد متومي صلى الله عليه وسلم كجورة كركموي ومكة كان مدينة مانا وكان رزازلة كركما أنصاري لأيو سيدنا النعمان بن بشير رضي الله عنه وأرضاه لكركوان ومدينة maana huyu zazila wakanda na maana wakanda muhajirina ni Abdullahi Zazila naye ni mikulu wa Sayyidina Abubakari. Zazila wakanda ndiye Zazila. Qala Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam ndiye Zazila. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahaba huyu maana huyu Zazila korele kobele wakati dire nimkasize Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tusawunna sufufakum, takhfanya sawa safa zinu, au la yukhalifanna Allahu, ama mujiru takhalifanisha baina wujuhikum, ra'yi zinu, takuwa na khalifana na kulibana na kuatirana takuo tusishani safa zinu, kalbi zinu mujiru takistosisha, kauli yinu itakuwa ni moi chiza stosisha safa hizi hadiri mujiri subhanahu wa ta'ala naye kauli zinu takisakhalifishana takuwa ntanakasana ntanasaidana ni khatari. Hadithi ya 98 walimuslimin, pokela Imam Muslim dire radiyallahu anhu ardah, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yusaffi sufufana, sahaba na kuhada kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliko stosisha safu zitu stosisha, hatta kaannama yusawi biha alqidahu, hatta ni kama ye chifanyo sawasawa stosisho biha alqidahu, ichi chiluti cha ntare, icho chiluti cha ntare ntaye iyo icho chiluti icho ulatilowa china kendo icho haisulowe kwa ipotofu ipotofu sulo china vediritu china kendra adui na kupigua kwa china kenda china mbiga isa tena naye dijisai chisafisho Kama luti ilo dirito maana tishkadara tachisuloa kwayo inapotoka. Hatta idha raa, paka chiwona an qad aqalna anhu, kuwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam chimfahamire, chistusisha mpaka kuwasi chingire akilini kitu chimfahamire, ndio chingiro katika sala. Thumma kharaja yawman, chimaliza lazile siku katika siku moi, faqama simeme, hatta idha kada an yukabbira, hatta mudaye qurubililo an yukabbira kwa aina kuondoko na kupiga takbiri na kufunga sala takbiratul ihrami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faraa rajulan, mene muntu badiyan sadruhu, tomere pisirembele habumoi hewesie pisirembele. Faqala ibadallah, e ya ibadallah, eni watana mujitu, latusawunna sufufakum, wallahi ntakfanya sawa, ntatosisha safa zinu, au la yukhalifanna Allahu, au la yukhalifanna Allah, mujitu subhanahu wa ta'ala takin khalifa baina wujuhikum, usozinu qawli zinu, mujitu subhanahu wa ta'ala takin khalifa, maana haziwi qawli zinu ni moja, khalifana Allah baina wujuhikum, usozinu ama qawli zinu haziwi moyi mujitu subhanahu wa ta'ala, maana takin lawanganya jisana kula wangana nakhtosata wal safal moyi. Mujitu subhanahu wa ta'ala takra Qur'an din Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, upenda mujitu kwa watu kanidhamu na safu. Hadithi ya 99 وعن أنس بن مالك بوكيلا نانكو سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه هدي أن جدته كوا داده مليكة، داده مليكة فيلوا دعت رسول الله vilile Mtume sallallahu alaihi wasallam bishile marti Mtume sallallahu alaihi wasallam litaamin sana'athu, kachakuja chai ondoshero fanyizo pishiro, faakala minhu Mtume sallallahu alaihi wasallam tachidarawa wantu bishila marti vilila chenra adile, faakala minhu jile cho chakuja. Thumma qala, chimaliza hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire qumu faliusalli lakum, simamani naondoke ninsalishe. Qala Anas, Sayyidina Anas yahada na kuhada, faqumtu ila hasirin lana, nondo sherende sere ijambi yitu, qad iswadda, ibere irusi, min tuli ma lubisa, ka wingi wa utumikilila ijambi kama hiyo irusi taibero hadire fanadhahtuhu bima'in, fufule mai kerkami safisho abu moi hadire faqama alayhi, simeme iluki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam simeme ilwa ijambi kama hiyo ya hadire wasafaftu, simeme karka safa mi ana walyatimu, mi na maana wa yatima moyo walikuwa hapo, chisimeme karka safa waraahu, chinume cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, walajuzu, na muke mzere, min waraina, naye simeme chinume chitu. Inakuonyesha kuwa wake katika safa hawasimami na wabli, husimama chinume. Fasalla lana rak'ataini, chisalishize Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili, thumma nsarafa, chimaliza tume salamu vushile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sa hii hadithi hii inakuonyesha mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam daichi vilowa katika chakuja chendra chimheshima muntu katawadhu yake tachahada mindi mi president ndimi mkula wantu Waislamu chenda Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza faakala minhu chija hicho chakuja, thumma qala qumu faliusalli lakum, simamani kwa misale nani hiyo tasawara kwa hiyo ni sala ya sunna masalatu duha. Wanazuoni wengine wado adire Sayyidina Anas adire chisimeme katika ijambi usiha kwa nasaloa katika ijambi chimaliza dire chisalishize ihonyesha kwa aya dire chisimeme katika safa wake wasimeme kachinume wasimemo. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam daima lizo ivukilile. Hadithi ya 100 ya akhiri inshallah taala hadire wali muslimin pokele Imam Muslim naye pokele anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam salla bihi, salishize Sayyidina Anas wa bi ummihi, na mamaye Ummi Sulaim chivilowa salishize Faaqamani an yaminihi, simamishizemi Mtume sallallahu alaihi wasallam mkonowe wa kubli. Samuda muntu nakhsimamo nakhsalisho chwaye nakhsala na muntu tuyepeke usulo na ondoke na sale lpande la kubli. Saidina Anas adire Mtume nsimamishizemi kalpande la kubli. Wa aqama almar'ata khalfana, na wake waambile wanasimame chinume cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ni kama hiyo, lakini nakubaina Saidina Anas hadithi katika simama chisimeme kalpande la kubli, wake nao ambila wanasale chinume kasani shetani sondoke kumghurra oyo mubli kwaye na kenda namnangala nangala muke namnangalo chimaliza hata katika sala takuona muke akhirloi kwaye namsalisha mubli kasani shetani kazie takuondoka hata tamkuwa ghurra nini kila chintu takuliwala bayo sala nzimaye takuwa mukarka hawa zingine ni khatari. Isa tena kwa aliyatimu yatima hapa waye hadiro huwa Dumairata ni Dumaira jaddu Husain ibn Abdullah ibn Dumaira yatima dhukurila inaye iyi ndio insha Allah. China mnaomba Mujiri subhanahu wa ta'ala ashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi zidna ilma wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.